Niseme mtu wa Mungu, acha utoto. Yaani acha utoto kabisa, kwa sababu hakuna mchungaji anasifiwa, hakuna mtu yeyote anaweza akafuga mifugo alafu hiyo mifugo akamweka mtu wa kuilisha na kuisimamia, na siku zinavyozidi kwenda mbele ile mifugo inadhoofika. Kama ni ng'ombe walikuwa wanakamuliwa lita 10 kwa siku, zinakuja lita 8, lita 7, lita 5, mwisho vindama vinakufa kwa sababu vinakosa maziwa ya kunyonya, mama zao hawashibi. Hakuna mtu ambaye atakuwa amefuga mifugo akamlipa mchungaji kwa sababu tu anaswaga ng'ombe kuwapeleka machungani. Hapana. Mtu yeyote mwenye akili timamu atamlipa mchungaji sawa na afya za kondoo. Kwa hiyo mchungaji sio jina, uchungaji sio cheo, uchungaji ni kazi. Uchungaji ni kazi. Narudia tena, uchungaji sio jinsia ya kiume kwamba ukiwa mwanaume ndo yani wewe ndo una sifa ya kuitwa mchungaji. Hapana. Uchungaji sio sauti ya kiinjilisti ile sio kiinjilisti. Unajua Biblia inasema heri wenye moyo safi, nakwambia wewe Mbarikiwa Mwakipesile, utakwenda kufa, utakwenda kuangamia kwa sababu umesema kinyume na nabii wa Mungu. Mimi nabii wa Mungu natabiria viongozi wa nchi, namtabiria Rais Samia, namtabiria spika wa bunge, namtabiria waziri mkuu, naambia watapata mema, watafanikiwa. Alafu wewe unakuja kinyume, unaanza kuongea visivyo. Ninakwambia utakufa, utapasu. Hapana, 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 hapana. Mchungaji unasifiwa kwa sababu ya kazi zako. Mchungaji hausifiwi kwa sauti ndogo ya kuongea, wanangu, acheni dhambi wanangu. Ninasikitika sana wanangu, kwa sababu naona mmemkataa Mungu, mmeupenda ulimwengu. Oh, haleluya. Wanangu, kwa nini kuupenda ulimwengu? Kwa nini kuipenda dunia wanangu? Oh, haleluya. Hapana, hapana. Kuna wachungaji wanalia madhabahuni, analia akiwa anawabembeleza washirika, wanangu, acheni dhambi jamani, wanangu, niwape nini? Lakini bado nakuta watoto hawashikiki, kama ni vibinti vinazini mpaka madhabahuni. Kuna taarifa nilisikia kwamba mtu mmoja alipoenda kwenye kanisa fulani akiwa anataka apate washirika, sio akiwa anataka nini, aliambiwa kwamba wewe lazima uzini na binti bikira madhabahuni, alafu kisha zini naye, sio kanisa lako sita kwa jikwaje. Sasa unajiuliza, kwanza makanisa ya kinabii haya ambao wanazini kama mbwa mpaka wanazini kanisani, huyo mchungaji mpaka anakuambia uzini madhabahuni, jua yeye mwenyewe anazini madhabahuni, pengine aweze kupata hicho kitu ambacho amekwambia, kwa sababu huwezi kumwambia mtu njia ambayo hujaipita. Utamwambia mtu njia ambayo umeihakiki na umeiona, ndipo utamwambia mtu kwamba hii njia hii nimepita, ni pita hapa bwana, pita na wewe. Sasa kwenye makanisa ya kinabii yenyewe haya yalivyo kweli, ni rahisi kumpata binti bikira. Najua bikira zenyewe za plastiki, kwa sababu dunia sasa hivi imefika mbali. Bikira zenyewe za plastiki, vibinti vipo, macho yako juu juu. Sasa kumbe alivyo kondoo, walivyo kondoo ndivyo mchungaji alivyo, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema mtanitambuaje? Mtanijua kwa matunda. Yani ule mti mzabibu tunaujua kwa matunda ya yani yale mazabibu tukichuma, huu mti ni mzabibu. Ukienda kwenye mchungwa, huu mti ni mchungwa. Aha, umechukua machungwa pale umekula. Lakini pole sana, acha tu utoto. Kwa hiyo mimi nikwambie hivi, mtu wa Mungu, hautaaminika au hautapendwa. Hakuna mchungaji anaweza kapendwa kwa sababu ya kumiliki kundi kubwa la watu, ila kundi kubwa la watu, au mchungaji atakayependwa kwa sababu anachunga vizuri, yani ana kundi kubwa la kondoo. Ila mchungaji yeyote ataitwa mchungaji kwa sababu ya afya za kondoo, kwa sababu ya uimara wa kondoo. Sasa niongee hoja chache hapa ambazo nimeziandaa nikiwa namwambia tu huyu mtu wa Mungu kwamba aache utoto, aache utoto. Kwanza nimeongea hilo kwamba mchungaji asifiwi kwa sababu ya kundi kubwa la watu, ila kwa sababu ya afya za watu alionao. Na nachokijua mchungaji alivyo, yani mchungaji anazaa watoto walivyo alivyo yeye. Yani wewe huwezi kuwa una tamaa afu ukawa unazaa watoto kanisani unaambia wanangu acheni tamaa, tamaa ya zinaa inatesa, mtakufa. Wewe mwenyewe unaishia kuambia waache tamaa, ila wafundishi njia za kuacha tamaa. Unashinda chat chat message za ovyo ovyo na vijana, message ambazo hazieleweki. Sasa najua mchungaji washirika watakuwa, yani watakuwa copyright ya mchungaji wao. Yani watoto, alivyo mtoto ndivyo alivyo baba. Sasa na maandiko yamesema alaniwe amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake.
Yani unapokuwa unaongea najua kabisa hata moyo wako unakuhukumu kwamba unavokuta unawasifu viongozi na wakati kabisa wewe mwenyewe kwa macho yako, yani bila hata kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kumwomba roho akufunulie, yani hata kichaa, hata mtu ambaye hana akili timamu, hata mtoto unakuta anasema jamani, kipindi cha Magufuli hata shuleni tulikuwa, yani shuleni yani kulikuwa hivi, tulikuwa darasani ukifika mnajifunza mwalimu, kwa sababu mwalimu anajua wasipofundisha vizuri mkifeli sana, unajua kama ni huduma mbalimbali shuleni, yani mpaka mtoto wa chekechea anajua kabisa kama wakati utawala wa Magufuli kulikuwa hivi, ila baada ya Magufuli kutokuwepo imekuwa hivi. Najua tunawekewa mazingira magumu kwa sababu ya kusema mambo kama haya, kwa sababu kama kiongozi wangu tu aliongea ile clip aliyosema kwamba ile clip ambayo alibaka ile mtoto ambaye walinasema wanadai kwamba kuna mtoto aliongea akiwa na si siku ngapi amezaliwa, anaongea na mwambie mama yake kwamba mama, mbona kiongozi aliyopo aendeshi mambo kama mtangulizi wake? Basi Mbarikiwa alichokisema yeye hakuanza kusema kwamba aliongea hivi, aliongea mambo matatu kwamba huyo mtoto mpaka kuongea hivi kama ametumwa na watu, basi hao watu wamejipanga kwa sababu wanaona aliyetangulia alivyoendesha, alivyokuja, aliyepigiwa kura na wananchi ni Magufuli. Baada ikatokea hivyo ilivyotokea, hayupo huyo ambaye amekuja kumrithi, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo huyu kwa sababu amekuja anatakiwa aishi au anatakiwa afanye kama mtangulizi wake ambaye ndo amemwachia kiti. Haya, kama sio watu ambao wameongea hivyo, kama sio watu, pengine ni Mungu amemtuma. Huyo Mungu mpaka amemtuma huyo mtoto aongea hivyo, kuna baya anaweza akalitokeza kama huyo mtoto alivyosema kwamba mtoto alisema asipofanya hivyo kuna baya itatokea. Na pia kama ni mizimu, hiyo mizimu jua imejipanga, kwa sababu pia maandiko yanasema laana impati mtu bila sababu. Kwa hiyo kumbe sababu zikiwepo, kama kweli nchi haiendi kama alivyokuwa anaendesha mtangulizi wake, na pengine ni Mungu au ni mashetani anataka kufanya kibaya juu ya huyo rais, pengine Mungu atatoa mkono wake, kwa sababu anasema laana impati mtu bila sababu. Kumbe sababu zikiwepo, hiyo laana itampata. Sasa kwa sababu tu Mbarikiwa kuongea vile, ndio wakati huo tukiwa Chato anatumiwa klipu, anatumiwa ujumbe na nini, mpaka mtoto anakuja kuuliwa na mtu ambaye kabisa amemsema kwamba ni huyu ambaye ameua mwanangu, anapitia haya na yale na yale, na anajitapa kabisa, mimi ndio nimemuua mwana, mimi najua tulifanya hivyo tukijua kama tutamtuliza, na hiyo kesi ya mahakamani mimi ndio nimemshikilia. Sasa kama kosa limeonekana au imeonekana ni kwa sababu amebaka hapo mambo hayo, alafu anatokea mtu mwingine anajisema yeye ni mtu wa Mungu, yeye kazi yake ni kusifia tu, mimi najua. Mtu wa Mungu, acha utoto, acha utoto. Najua tu hata kwa kuongea hivyo, najua kwa kuongea hivyo hata hao viongozi unaowasifia kwamba ni wema, na wakati hata wao wenyewe wanajijua sio wema, najua yani wanakuona wewe kweli ni mganga njaa, wanakuona sio mtu. Acha kutukanisha jina la Mungu, acha kabisa, acha. Yaani bora usijiite mchungaji, bora ujiite vyovyote ambavyo utaona kujiita, lakini sio ujiite mchungaji. Unajalisha jina la Mungu. Yaani inaonyesha tu kabisa, yani hata kama mtu hakujui, hajawahi kukuona, hajawahi kusikia, lakini akisikia tu akajiuliza kwamba kwa mambo yalivyo, bandari ndio hivyo zinamilikishwa na watu ambao hatujui zinauzwa, na hiyo mikataba mingine mingine ambayo hatuelewelewi, mambo yanavyokwenda kwenda, tozo, kodi, ugumu hapa, ukiishi kwa haki umewekewa mazingira magumu, ukiongea jambo lolote ambalo liko sawa, umeitwa, umesumbuliwa, umenyang'anywa simu kama ndugu zangu kadhaa, ikiwemo simu ambazo unakuta imechukuliwa, unakuta huyo ameongea hivi, ameitwa asiwe na rasio, Mbeya, amefanyaje, amefanya hivi, amefanya. Sasa unapojifanya wewe kusifia, unasifia, unamsifia mtu na wakati hata yeye mwenyewe anajijua sio mwema. Kwanza unakuwa ni mganga njaa kwa sababu eti umelishwa asali, sio umelambishwa. Umelishwa asali ndio umeongea hivyo. Kwa sababu mimi najiuliza, mbona kipindi cha Magufuli mlikuwa mnasifia sana? Magufuli, Magufuli. Mbona kipindi cha Magufuli mlikuwa mnasifia sana? Kwa hiyo inaonekana kabisa nyinyi ni waganga njaa. Maana yake hata ikitokea huu utawala ukatolewa au ukaondoka kwa namna yoyote, akaja mtu mwingine ambaye anasimamia njia za haki, najua mtageuka, mtasema tulikuwa hatujioni, mtusamee sana tulikuwa. Lakini haya maisha ya kufuata upepo, yani wewe haueleweki, upo huku, upo kule, upo kule. Hayo maisha ni mabaya sana. Acha utoto ndugu, acha utoto. Najua hata washirika wako wanajiuliza kwamba hivi hapa tuna kiongozi au? Kwa sababu najua Umo kanisani utakuwa na washirika ambao ni wanafunzi, wanaona kabisa mambo yanavyoenda shuleni tofauti na mwanzo. Una washirika ambao ni wafanyabiashara, unakuta gharama za vitu zilivyopanda. Ukienda TRA kulipia unakuta unavyokadiriwa. Unajieleza, jamani, mimi mtaji wangu ni huu. Biashara kama mnavyoiona hii hapa. Jamani, waka biashara. Mimi mtaji wangu ni kiasi fulani na faida yangu ni kiasi fulani. Unakuta unakadiriwa hela nyingi sana. Umetoka TRA umeenda jiji, umetoka jiji, sijui umeenda si service levy huko huko, leseni huko huko, hawajapita watu wataka. Jamani, mimi msizalishi takataka kwenye hili duka. Mimi nakata vitambaa nakuza, sizalishi takataka. Ah, tulipie. Sio nini? Hujakaa sawa, wamepita watu wa fire, hujaka. Kwa hiyo unakuta kila mtu anachukua kwa namna anavyojisikia. Kwa hiyo duka moja unakuta inatoa hela. Kwa hiyo najua unavyoongea hivyo, una washirika, mtu wa Mungu, una watoto ambao wanapitia mazingira magumu, alafu wanaona katika utawala huo wewe unainuka kusifu kwa sababu ya kitu kidogo ambacho umepewa, au kwa sababu ya kulambishwa asali au kulishwa chochote, au kwa sababu ya kuganga njaa zako bila kuangalia vizazi vinavyokuja mbele. Hayo maisha yanapita, mtu wa Mungu, yanapita. Acha utoto, acha utoto. Mchungaji usifiwe kwa sababu ya sauti ya kukoroma, yani unajua kuhubiri, unajua kunyosha watu, unajua kukaza. Hapana, mchungaji anasifiwa kwa sababu ya kazi. Mchungaji anasifiwa kwa sababu ya kondoo wake. Nimeongea hivi, hakuna mchungaji, hakuna mfugaji anaweza akamlipa au kumwajiri mchungaji ambaye anajua kuwaswaga ng'ombe na kuwaswaga vizuri ng'ombe na kuwakimbiza wachungaji kwa kupiga miluzi. Kuwapa ng'ombe majina mazuri, huyu ni Charugaju, huyu ni Cheusi, huyu ni Mapembe, huyu ni nani. Hakuna mchungaji mfugaji anaweza kumlipa mchungaji kwa sababu anajua kuswaga ng'ombe na kupeleka machungani. Hapana, atamlipa huyo mchungaji kwa sababu ya kazi zake, kwa sababu ya uimara, kwa sababu ya afya za kondoo, au jeuri au ujasiri anaokuwa nao mbarikiwe, ni kwa sababu ametubadilisha watu ambao macho alijaa tamaa, macho alijaa tamaa, miili ilijaa tamaa, hisia chafu, mawazo mabaya. Yani wewe kila mwanaume unayemuona unaanza angenioa, yani kila mwanaume unayemuona unaona anafaa kwa zinaa tu, lakini Mungu ametubadilisha. Na kama ukisikia tunasema au ukiona ujasiri anaokuwa nao, anakuwa anajua kwamba kabisa mimi ni mchungaji. Akisema mimi ni mchungaji, ana uwezo wa kuonyesha kondoo ambao wameshiba mfano wangu. Yani ana uwezo wa kuonyesha mabinti ambao wamesaidika na wokovu. Wokovu umeingia kwenye ufahamu, umeingia kwenye macho, umeingia kwenye hisia, umeingia kwenye mawazo. Mvizie popote, mtafiti popote, utakuta lugha yake na ukili yake ni moja, kwamba hapana, mimi nimeokoka. Sasa mchungaji asifiwe maneno. Hebu niasome hapa, nisome maneno ya Daudi ambayo alimwambia mtoto wake akiwa anamwaga. Niyasome hapa tu kwa uchache. Niyasome maneno haya katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya pili. Anasema sura ya pili na mstari wa kwanza anasema hivi. Niyasome hapa sasa kwamba kwa nini alimwambia ujionyeshe kuwa mwanaume, lakini kumbe asipojionyesha kuwa mwanaume kwa haya aliyoyasema ataitwa mwanamke au ataitwa mwanaume suruali. Kumbe kuna mwanamume. Kwa nini mtu anasema fulani yule ni mwanaume, yule ni mwanaume. Kumbe kuna mwanaume sio na kidume. Kuna mwanaume anayejulikana kwa kaza, alafu kuna mwanaume anayejulikana kwa sababu ya suruali au sauti ya kukoroma. Hapana. Alisema hivi, narudia tena, akasema hivi: basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanamume. Mstari wa 3. Kumbe atajulikanaje kuwa ni mwanaume? Ni haya hivi. Mstari wa 3 anasema, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa. Kumbe usiposhika mausia yake utakuwa ni mwanaume suruali, utakuwa ni mwanaume sauti ya kukoroma, utakuwa ni mwanaume ya jinsia, ila sio mwanaume kazi. Mwanaume watu Waswahili wa mjini wanasema, watu wanasema mwanaume asifiwi suruali, mwanaume asifiwi kula, mwanaume anasifiwa kazi.
Na ndio maana kuta mtu ni mwanamke lakini anayafanya kuta huyu mama ana roho ya kiume, huyu ana roho ya kiume. Kumbe wanaume ni kazi, wanaume ni ufanikishaji wa mambo, wanaume sio suruali. Kwa hiyo kumbe kama Suleiman anaambiwa hivi kwamba ili ajulikane, ajionyeshe kuwa ni mwanamume, atajulikana kuwa ni mwanamume akiashika mausia ya Mungu. Kumbe asipoyashika mausia ya Mungu, sijui sasa tumuiteje hapo, maana hapo sio mwanaume, sio mwanamume asiposhika mausia ya Mungu. Na mausia ya Mungu yashiki kwa kusema tu na kuambia watu, unawaambia watu kama alivyosema Paulo kwamba nifuate mimi kama mimi pia ninavyomfuata Kristo. Katika Timotheo wa pili na sura ya 4, nasoma mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza, nitakuwa narukaruka kwamba hapa sasa nataka nifafanue hiki kitu kwamba ni kwa nini Mbarikiwa amesema kabisa kwamba ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyemuua mwanangu Wokovu, mwanangu wa pekee. Alafu baada ya kusema, kila siku atasema, kila mara atasema sema wanangu, jihadharini na mtu huyu kwa sababu amemuua mwanangu, amemuua ndugu yenu, msipokuwa makini na nyinyi atawaua. Sasa Mbarikiwa hujui kusamehe. Sasa hapa anaongea ni Paulo, anaenda kufa, anakaribia kufa, amejua kabisa atauawa, anajua kabisa. Lakini anamuonya mwanae, anamwambia mwanangu fulani na fulani kuwa makini naye sababu alinitenda mabaya. Nisome kwanza hapa, nisome Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 4 naanza mstari wa kwanza. Anasema hivi, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Mstari wa pili, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho. Niendelee sasa mstari wa 6 kwa ajili ya muda. Anasema kwa maana mimi, mstari wa 6 anasema hivi, kwa maana mimi sasa ninamiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haya, narudi naenda mstari wa 14 baada ya huo mstari wa 6 ambao alisema kwamba kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mstari wa 7 huo nimemaliza. Mstari wa 14 anasema hivi, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Iskanda mfua shaba alionyesha, ujisomee mwenyewe, huo ni mstari wa 14 katika Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 14 sasa. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, kwa maana Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawa na ubaya wa matendo yake. Narudia tena mstari wa 14. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alionyesha ubaya kwangu kwa kumua mwanangu, alafu na kunishikilia mahakamani. Bwana atamlipa kwa sababu ya matendo yake. Bwana atamlipa kutokana na matendo yake. Na rais akakaa kimya bila naongea napiga kelele, rais akakaa kimya na spika akakaa kimya, nasikia maumivu na mateso, mimi nalia huku naongea kule, alikaa kimya. Waziri mkuu alikaa kimya hata asiongee lolote, lakini Bwana atawalipa sawa na matendo yao, sawa na ubaya wa mioyo yao, kwa sababu alinisikia mimi mtu wa Mungu nikiwa nalia, nikiwa naumia. Hapa Paulo anaenda kufa, anaaga sema kama nilivyosoma katika mstari wa 6, anaaga. Lakini pamoja na kuaga anamwambia mwanae Timotheo, anasema huyu mtu kuwa makini naye kwa sababu alionyesha moyo mbaya kwangu. Sasa kama anaenda kufa, tuseme hajamsamehe. Amemsamehe, lakini anamwambia pamoja na kumsamehe, lakini kuwa makini naye. Nimemsamehe ndio, lakini kuwa makini naye. Kwa hiyo anachokijua kitendo cha baba yetu kuzidi kuongea kwa habari ya ubaya, au sisi kuzidi kuongea kwa sababu ya ubaya unaofanywa na utawala wa nchi hii, tunatengenezwa mazingira magumu ya kuishi, mazingira magumu ya kuabudu, mazingira magumu. Lakini hata kama tutaondolewa, hata kama tutafanyiwa ubaya wowote, au tutafanyiwa ubaya zaidi ambao tumefanyia na tunaofanyiwa, Nikiwa namaliza niseme hivi, kwa kumaliza niseme hivi, najua tu kwamba kwa kusema hivi watawala wanakuwa wajisikii vizuri, kwa sababu wanawapenda watu kama wakina Mashimo ambao wanawaombea, wanawatabiria mema, na Biblia inasema laana impati mtu bila sababu. Kwa hiyo kumbe zikiwepo sababu, hiyo laana inampata. Kwa hiyo Mashimo, acha utoto, acha utoto, mtu wa Mungu, yani acha utoto. Hausifiwi mwanamume mchungaji au kiongozi wa kanisa, hausifiwi kwa sababu una washirika wengi au una kundi kubwa la watu. Unasifiwa kwa sababu ya maendeleo ya wale watu wako. Mwandishi mmoja wa mashairi anasema hivi, one say that my children are dwarfs, that no one seems taller than the other, that they eat rice from their clothes, that they eat rice from their clothes. Alafu naye anajibu anasema hivi, let them eat brother until the system change, until an exploitation ends. Let them eat brother until the system change, until an exploitation ends. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu aja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake, sawasawa na kazi zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha.